Video ya siku ya leo, actually ni muda mrefu sana tangu nimeweka video. I know mmenimisi sana, hata mimi nimewamisi. Najua, tunajuana, right? Okay guys, angalia jinsi ya kuongeza mwili wa chini, specifically kuongeza makalio na hips, ndio kitu watu wengi wanapenda, bila kufanya surgery, bila kutumia dawa, bila kuongezeka mapaja. Hiyo ndio main point. Kuna watu ambao mapaja yao ni dominant. Nikisema dominant it means akianza mazoezi, akianza kuongezeka, kitu cha kwanza ataongezeka paja, which is very normal, ni kitu cha kawaida, lakini kuna namna ya kuemphasize, kuweka msisitizo zaidi kwenye makalio na hips. Usinitumie mimi kama mfano guys, mimi hata nikiongezeka sasa hivi I'm doing a lot of stuff. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuzingatia katika kuongeza tako na hips bila kuongezeka paja ni aina ya mazoezi unayoyafanya. Unafanya mazoezi ya aina gani? Unafanya mazoezi yapi? Kwa sababu kuna mazoezi ya aina nyingi sana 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 ambayo yote tunayaweka pamoja kwamba ni mazoezi ya mwili wa chini. Lakini ukweli ni kwamba kuna mazoezi ambayo yatakuwa yanahusisha mwili mzima ambayo yanaitwa compound exercises. Sawa? Na kuna mazoezi ambayo yanakuwa yana target msuli fulani tu. Hayo tunasema yanaitwa isolation exercises, okay? Isolation inamaanisha una isolate, unatenga eneo fulani ndio unalifanyia mazoezi. Sasa yale mazoezi ambayo yanatenga eneo husika ndio tunahitaji zaidi kwa kiasi kikubwa pale tunapohitaji kulenga makalio na hips. Na je, haya mazoezi ni mazoezi gani? Mazoezi ambayo yanalenga zaidi tako na hips ni either kwa kutumia vifaa au kwa kuto kutumia vifaa. Mfano wake, zoezi la kwanza ni donkey kick. Hili ni zoezi ambalo linalenga kalio zaidi kuliko paja. Yaani hata ukiwa unalifanya na ukilifanya kwa sahihi utahisi maumivu zaidi kwenye nini? Kwenye tako. Zoezi lingine ni fire hydrant. Fire hydrant hili ni zoezi ambalo linalenga hips. Linasaidia kujaza hips. Na ukiwa unalifanya utasikia maumivu zaidi kwenye nini? Kwenye hips. Zoezi lingine ambalo naweza nikakwambia ni mfumo wa mazoezi yote ambayo ni ya donkey kick na ya fire hydrant. Sawa? Na video ambayo nilielezea, japokuwa ni siku nyingi kidogo, lakini video ambayo nilionyesha mazoezi haya tu yanayolenga tako peke yake ni hii hapa. Unaweza ukaiangalia. Video zinaweza zikawa za zamani, lakini mazoezi hayabadiliki miaka nenda rudi. Ni hayo hayo. Kinachobadilika ni muonekano wako tu, okay? So, ukipata nafasi, kama unahitaji zaidi kuongeza tako, fanya mazoezi haya. Link nitaweka sehemu ya comment. Mazoezi ambayo yanalenga mwili mzima, mfano zoezi la squat. Zoezi la squat ni zoezi ndio la mapaja, la tako, la hips. Lakini jinsi unavyoifanya hiyo squat ndio inavyokufanya na paja lako linaongezeka zaidi kama wewe ni dominant kwenye mapaja. Yaani ukiongezeka unaongezeka mapaja. Basi squat itakuongeza zaidi mapaja. Hata kama ndio inalenga hips, lakini hai isolate kama hayo mazoezi mengine ambavyo yanafanya nini? Yana isolate. Zoezi lingine ambalo na lenyewe pia ni compound ni deadlift. Hii deadlift mara nyingi inafanyika ukiwa na vifaa. Ukifanya hivi hivi empty ndio utaisikia, lakini impact yake sio kubwa sana sana mtu ambaye anatumia nini? Anatumia vifaa. Deadlift ndio inalenga tako, lakini pia inalenga na mguu wa nyuma. Japokuwa kuna position, kuna namna ya kuyafanya haya mazoezi, lakini bado tu utalisikia nini? Utalisikia mguu lako la nyuma likipata maumivu. Okay? So, pointi kubwa katika kuongeza tako na hips ipo kwenye aina ya mazoezi unayochagua. Ukichagua mazoezi ambayo yanajumuisha sehemu zote, basi utasikia maumivu sehemu zote. Kipengele kingine ni kipengele cha muhimu pia ambacho ni cha chakula. Sasa hapa hamna kusema chakula hiki ndio kinaenda kuongeza tako tu, hakiongezi paja. No. Chakula kitakusaidia uongezeke makalio na hips ambayo umeyafanyia mazoezi husika kikamilifu na kwa usahihi. Vyakula ni kama kawaida. Ukila kidogo utapungua, ukila zaidi utaongezeka.
Na ukila zaidi vyakula vya protini utaongezeka vizuri zaidi bila nini? Bila manyama uzembe. Lakini ukila zaidi na ukala matakataka mengi zaidi, yani mavyakula ya wanga yaliyokobolewa yakazidi, mavyakula yakawa yenye calories nyingi, virutubisho kidogo, basi utaongezeka. Ndio utaongezeka, lakini utaongezeka na sehemu zingine ambazo hutaki kuongezeka. Simple like that. Okay guys, hopefully baada ya video hii utaenda moja kwa moja kwenye video ambayo nimekuelekeza ukaangalie mazoezi. Video hii, usipende kulinganisha mwili wako na mwili wa mtu mwingine na ukataka uwe vile vile. Hapana, unaweza ukawa inspired, ndio ule muonekano ni mzuri, kwa sababu tunatofautiana kwenye vitu vingi sana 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 sana. Ikiwa vingine hatuna, yani viko nje ya uwezo wetu. Mfano genetics. Genetics ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wetu. Unaweza ukakuta mtu mwingine yuko ana structure fulani, akafanya tu mazoezi aka enhance, ha? Lakini ile structure tayari ilikuwepo. So mwingine unakuta hiyo structure kwanza uanze kuitengeneza from the beginning, from zero. Nikisema from zero namaanisha kwa wale ambao then you have to make it, hustle ni tofauti, vitu utakavyofanya ni tofauti, utabadilisha muonekano lakini hauwezi ukafanana na wa mtu fulani. And before everything guys, I need you to know kwamba you're beautiful. Nyinyi ni wazuri. Perfect. Amini kwamba ni mzuri, mwili wako ni mzuri, unaufanya tu, unafanya mazoezi kwa sababu unaupenda zaidi, sio kwa sababu unauchukia zaidi. Sawa, mindset yako ndio itakusaidia sana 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 katika kupata matokeo. Okay guys, asanteni kwa kuangalia video ya siku ya leo. Nawapenda sana tena mno. Bye bye, tuonane kwenye video zijazo. Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofye kengele ya kupata notification. Unapofanya maamuzi ya kutumia protein powder kwa ajili ya kuongeza mwili baada ya kufanya mazoezi, basi hakikisha unatumia protein powder original, protini sahihi ambayo itakusaidia kuongezeka mwili, kujenga misuli kwa haraka bila madhara yeyote. Yes, kama unahitaji protein powder hakikisha unatafuta kupitia namba hizi. Tunatupatia maelekezo sahihi jinsi ya kutumia kulingana na uzito wako, umri, aina ya mwili, aina ya mazoezi unayofanya ili upate matokeo mazuri na ya haraka. Okay.
Take me back to before I knew. Rewind, take it